Nyumba yetu wanaomba.
Mm.
Baada ya muda sasa ikakaa, mimi nikafikiria nikasema hichi ni kitu gani? Kwa nini naoteshwa njozi hizi mara 7 mara 8?
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Nikamwambia mama yule dada, mwenzio unaoteshwa hizi njozi kuhusu mchungaji ulionaye. Kwa nini?
Mm.
Akasema wewe hapana, hayo ni mapepo tu. Nikasema sio mapepo. Haiwezekani nikaoteshwa njozi mara 5. Kila siku naoteshwa, afu nikioteshwa naomba nakemea.
Mm.
Nasema Mungu, hii njozi kuanzia leo sitaki isinirudie, lakini nakuta inanijia tena hiyo njozi.
Mm.
Nilikuwa nateseka nayo njozi inanisumbua, inanisumbua, inanisumbua. Kuna siku mchungaji akaja pale nyumbani saa 6. Akasema shida na wewe ofisini. Nikasema mchungaji, una shida na mimi ofisini saa 6 hii?
Usiku.
Usiku. Basi nikampigia simu mwenzangu. Akasema nenda, yule anataka kufanyia maombi. Nikaenda. Tukasema tunafanya maombi, mchungaji ananishika maziwa. Nikatoka mbio nyumbani nilipokuwa nakaa sio mbali. Kanishika maziwa, mimi nikakimbia. Nikarudi nyumbani.
Wakati huo uko na ujauzito.
Na ujauzito nishika tena maziwa nikakimbia. Kukimbia, mchungaji akaja usiku, kwani umekimbia? Wakati mke wako mume wako ameniruhusu nikufanya maombi. Nikasema mchungaji, ananishika maombi, ananishika maziwa kweli jamani?
Mm.
Hapa sasa hiyo nilikuwa nimeshika simu kubwa, ile simu ililipuka ikafanya puu. Sasa hiyo na simu ikilipuka, lakini simu ile ililipuka yani kama ikawaka, yani kama shoti.
Simu yako.
Kubwa.
Mm.
Ikaweka yani kama shoti fulani ile puu ikapasuka.
Imelipuka tu yenyewe.
Yenyewe ikalipuka ikadondoka chini. Kwa sababu nilivyolipua ile siku kwanza nikawaza nikasema au ameniona kwamba nimemrekodi.
Mm.
Kwa sababu ilipuka tu yenyewe ikadondoka chini.
Ulikuwa unamrekodi kipindi mnafanya maombi kule ofisini kwake hadi akawa anakushika.
Nikasema huyu ngoja nimrekodi.
Ilikuwa ni video au sauti tu?
Ilikuwa sauti tu.
Mm.
Nikaanza nikamrekodi, nikamwambia sehemu ya kurekodi nikamrekodi. Sasa kumrekodi ile simu nimeshika.
Kani wakati unamrekodi kuna maneno alikuwa anaongea labda ni mabaya? Alikuwa anakuambia?
Alikuwa anaongea hayo hayo, mimi si nakupenda, mimi nataka nikuoe, nataka nikufanyie maombi huku, nataka yaani alikuwa anasemea, yani maombi yote anakuambia maombi anafanya, anashika maziwa.
Mm.
Akishika maziwa anashika tumbo, anashika miguu. Anasema tunashika na mwene nani ndio tunafanyia maombi, maana humu ndio mna vitu vya hatari.
Mm.
Basi. Sasa mimi nilipokuja kushtuka, maana mchungaji anakushika maziwa anafanya maombi gani? Basi nikaa naendelea naendelea. Ikafika wakati nikasema a, tunarudi tena kwenye chumba. Nikasema siwezi mpaka nifungue humu ndani.
Sasa hebu turudi pale kwenye simu pale, baada ya kukufuata pale, kwa nini ulikimbia na wewe ulikuwa unarekodi sauti yake kwenye simu yako na simu ikalipuka tu yenyewe?
Simu ilipuka simu yenyewe. Hivyo ilipuka simu.
Mm. Mm.
Sasa nikashikwa na wasiwasi kwamba tumebaki wawili, anaweza labda akanifanyia chochote kile.
Mm.
Nikasukuma mlango huo kama huo hapo, nikausukuma mlango kwa nje. Kwa sababu kanisa lake litazamana na nyumba kama hiyo hapo, yani ofisi na kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Nikapiga tu ile mlango hivi kwa sababu geti mlango wake ulikuwa mwepesi. Nikatoka nje nikakimbia mpaka nyumbani. Kufika nyumbani sikukaa, nikamfuata teacher. Kuna rafiki yangu ni mwalimu. Nikamfuata akaniambia, mbona niliwaambia huyo mchungaji sio?
Mm. Mm.
Niliwaambia yule mchungaji sio. Na mimi alinitenda kitendo kibaya.
Mm. Mm.
Nyie mkama nikatalia na mume wako, mnasema mchungaji mzuri sana. Umeona si aliyekukuta hayo mazito na bado mengine yatakuja.
Mm. Mm.
Basi nikarudi kesho yake akaja asubuhi, mtumishi nimekuja kusalimia, unaendeleaje? Nikasema naendelea vizuri.
Mm.
Sasa ikawa imefika kesho yake asubuhi, siku ya Jumapili.
Mm.
Nikasema hebu ngoja kwanza nifungue humu ndani.
Mm.
Kufungua humu ndani, ai, nikashtuka, nafungua humu ndani nakuta babake mzazi.
Baba yake na mume wako.
Ai, nikakimbia. Nilivyokimbia nikapiga kelele, nikakimbia nikadondoka. Kumbe nilivyokimbia vile nikadondoka nikazimia.
Mm.
Kuzimia pale ndo akaja majirani wakanibeba. Kile chumba wakati huo nilivyofungua nikamwona baba ni kama anaita hivi watu, nikasema mbona yeye niambiaga babake aishakufa hana baba?
Mm.
Nikaongea kwa sauti, nikafunga ule mlango nikakimbia.
Wewe ulijuaje kama ni baba yake?
Nilimjua kwa sababu niliona kwenye picha.
Ah.
Yaani nywele ziko huku, kucha ziko hapa hapa. Basi nikakimbia, kukimbia. Kumbe naye kule ameshapata taarifa kwamba mimi nimefungwa.
Mm.
Akaja faster faster, kuja faster faster akamuita yule mchungaji akaja. Mchungaji alivyokuja mimi hawakunishughulikia hata kidogo. Wakaanza kushughulika na mambo yao.
Mm.
Shughulika mambo yao, shughulika na mambo yao, shughulika na mambo yao. Wamwambia. Sasa wenyewe wanajua mimi nimezimia.
Mm.
Ah, wewe nilikwambia funga kabisa. Sasa kilichobakia itakiwa mmalize huyu.
Mm.
Anaongea maneno hayo ni nani hapo?
Mchungaji, itakiwa ummalize huyu, huyu ana nyota kubwa sana na ni nzuri.
Anaongea mume wako akumalize wewe.
Na mimi kule nishampeleka huyu kule.
Mm.
Sasa kitu kilichoko kule cha huyu na watu wale kule wanapigana.
Mm.
Wale kule wanasema huyu mbona ana nguvu kuliko sisi.
Mm. Mm.
Anaongea hapo, mimi nimeanguka pale, yani pale petu palikuwa pana ngazi ilifika kama pale. Kwa hiyo sasa nikadondokea hivi.
Mm.
Kudondokea hivi, wasihangaike kunishughulikia mimi ndiye dondoka, wanashughulikia mambo yao. Sasa wameshamaliza kufunga kufanya nini? Nikasikia wanachota maji wanamwaga mle ndani. Anamwambia mimi kwenye kile chumba wanachukua na pumba zile wanamwagia.
Wanaweka kwenye kile chumba maji.
Sasa mimi zile pumba nikajua za kuku, kwa sababu sisi tulikuwa tuna kuku.
Mm.
Tulikuwa tuna mikuku mikubwa ilikuwa hivi ya Malawi.
Mm.
Basi tumekaa pale, mimi nimekaa, baadaye nikaamka, majirani wakainua kaka, majirani wakasema, sasa huyu mke wake amedondoka, mbona mpeleke hospitalini? Ah, mwacheni hapo hapo, nitampeleka baadaye. Akafukuza wale wa majirani wote na matusi. Kede kede matusi.
Mm.
Basi baada ya muda hapo mimi nikaa nimekaa, yeye akatoka huko akanipa kofi moja la mgongoni. Kichwa kwa chumba usifungue, nafungua chumba cha nini? Kwa nini ufungua hichi chumba? Nikasema mimi nilikuwa nasema leo nipate uhakika. Chumba mbona cha muda mrefu kinaonekana nifanye usafi. Kinakuhusu nini? Maisha yangu yanakuhusu nini? Mwanamke mshenzi wewe, kwa nini unafuatilia maisha yangu?
Mm.
Basi tukawa tunaendelea tu kukaa pale, tunakaa. Baada ya muda nikamwambia, nikamfuata yule dada, nikasema mimi nimefungua kile chumba nimekuta hiki na hiki. Akasema na ulikuwa unafungua chumba cha? Nikasema a, nyumba iko ni mimi niko ndani kuna nyumba yangu, chumba kinafungwa, kwa nini siingie kuangalia ni kitu gani?
Mm.
Nikamkuta yule baba anaita, nikasema kumbe ndani ya moyo wangu nikawaza kumbe hii issue hii mchungaji anaijua. Kumbe kupata pesa kwa mume wangu, kumbe aliua baba yake.
Mm.
Oh, nilikuwa sijui na mimi sikumwambia mtu yoyote, ila nilikosa raha, niliumia. Wamekaza, nilikwambia huyu mimi huyu nishampeleka kule. Ilitakiwa huyu ni kummaliza tu huyu, lakini huyu nyota yake na kule nilikompeleka wanagombana. Na kweli mimi nilikuwa nikilala usiku nagombana na watu, grupu la watu kama 80
Ambao wewe huwafahamu.
siwajui, nagombana nao vibaya mno. Wengine wanakuja na mapanga, wengine wanakuja na kitu kama madamu wanataka kuninywesha, lakini kila wanavyotaka kuninywesha mimi napiga yale makopo yao kule.
Mm.
Wananivamia, wanakuja na mikuki. Wengine wananiambia, hey, tunakupenda, nyota yako nzuri sana, tunakutaka, tunakutaka uingie huku, kwani hutaki kuingia huku?
Mm.
Nagombana nao vibaya mno, nagombana nao kwenye njozi hapo. Yani mpaka nachoka mimi, yangu ni magumu.
Mhm. Kwa hiyo ikawaje pale?
Basi nilivyotoka, nilivyoshtuka kwenye njozi pale, ni pale walivyoshughulikia kazi yao wakamaliza.
Mm.
Akanifuata, ndo nakwambia akanipiga sana mume wangu.
Mm.
Kunipiga sana, akaniambia uje urudie tena, nitakuja nikufyeke na mapanga nikumalize. Nikasema sasa na sikurudia tena.
Mm.
Nikakaa baada ya miezi 6 tunakwenda, lakini wakati huo akaa alali nyumbani. Akaa anakaa na mchungaji nyumbani pale, akahama kabisa.
Mm.
Akaa anakaa kwa mchungaji kule alikopanga na yule mwanamchungaji amepanga na yule mwanamke kule. Akaa anakaa kule.
Mm.
Basi katika kukaa kule amekaa sana. Alikaa baada ya kama miezi 6. Kwangu akanyage hata kidogo, anasema ulishaniuzi, sitaki kabisa kusikia, sitaki kabisa hata kukuona.
Mm.
Saa zingine anaweza akaja akasimama kama barabarani kule, akaanza kutukana matusi mazito. Kwanza na huyo mtoto hautazaa, mtoto atakufa. Kweli kafikia stage, ikaa nazidi kwenda, kila ninavyotembea na wenzangu, nakaa nao, machozi yananitiririka, nalia. Nasema Mungu nisaidie, hivi kwa nini mimi nakuwa ni mtu wa misukosuko tu? Natoka kwenye misukosuko hii, nikikumbuka misukosuko ya mwanzoni, nikikumbuka na misukosuko ya sasa hivi, nasema hii ni jaribu langu.
Mm. Mm.
Kwa nini nakuwa na majaribu mazito hivi? Mungu nisaidie.
Wakati huo bado ulikuwa unaendelea kuhudhuria kanisani?
Nahudhuria kanisani, naenda, wananiambia tu omba tu, uwe na imani, Mungu atakusaidia.
Mm.
Naenda kumwambia mchungaji.
Mm.
Mchungaji akasema tatizo lako wewe, mume wako sasa alikwambia usifungue kile chumba. Nikamwambia ndio, kwa nini nilifungua kile chumba?
Mm.
Nikasema nilikuwa nataka nifanye usafi. Sasa karibu mwezi mzima miwili toka nimefika hapa naniambia chumba kisifungue. Nikasema leo nifanye usafi. Uliyataka mwenyewe, ujue watu wana siri zao katika kutafuta pesa. Usione mtu anatafuta pesa, kumbe huyo mtu ana siri zake za kutafuta pesa.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema mimi siyajui. Basi naendelea kukaa, naendelea kula. Kila ninavyokula ugali, ni kila ugali naona kuna kitu kinakuja tumboni hapo mjamzito kinavimba kama mwiko hivi, yani kama tonge la ugali limekuja hapa.
Mm.
Maana sisi tunasemaga mtoto akicheza anaenda hivi anaenda hivi.
Mm.
Lakini ilikuwa linasimama hapa, lilisimama hapa baada ya miezi kama 4 limekaa hivi limetuna hapa.
Limetuna tu hapo hapo.
Nikaenda hospitalini wakasema tuone mtoto. Watu naona kama uvimbe. Miezi 6 sasa hiyo. Nikaenda hospitalini tena mara pili tena, wakasema uje tena, nikaenda tena. Wanasema tuone mtoto tunaona kama tu uvimbe. Nikamfuata mchungaji. Hospitalini ananiambia haoni mtoto, naona tu kama uvimbe. Akasema tuendelee kuomba. Tukaingia kanisani tukaomba, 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 tukaomba. Baada ya muda bila tunavyozidi kuomba,
Mm.
naona alafu nikikaa naletewa picha naambiwa huyu mchungaji sio sahihi. Acha kusali kwenye hili kanisa. Na puzi kwa njia ya njozi.
Unaletewa kwa njia gani? Anayekwambia ni nani?
Ni mtu tu sauti, nasikia tu sauti inaniambia huyu sio mchungaji, acha kusali.
Mm.
Sijajua ndio malaika, sijajua ndio Mungu mwenyewe, sijajua ni nini. Basi mimi naendelea tunapuuzia.
Mm.
Nasema hamna bwana. Niachane nayo. Basi naendelea kusali, naendelea kusali, ikafika stage nikaenda kujifungua miezi 9. Naenda kujifungua, sikujifungua mtoto. Nilikuja kujifungua kitu. Nilikuja kujifungua kitu kama linyama fulani, limekaa kama linyama.
Kitu gani hicho?
Kulipima kule hospitalini nilikuwa na kilo 4.
Ni nyama tu.
Kama linyama tu linyama kaniambia naliona, yani kama linyama fulani lililoungua ungua. Lakini naanza ujauzito ni mtoto. Mpaka nafika miezi 6 ni mtoto, kwenda 8 9 mtoto akabadilika. Mume wangu akamwambia, si nilikwambia ulikuwa unafungua kile chumba cha nini? Huyo mtoto utamtafuta. Si nini mama tu, si utamtafuta, nataka mimba yangu kama ile ile, si mateso kama yale. Basi ikawa vita, ugomvi, akiondoka hela niachii, anaondoka kulala kwenda kukaa kwa mchungaji, analala kwa mchungaji, anaamkia kwa mchungaji. Sasa kuna siku nikaikuta barua ndani.
Mm.
Ile barua nilikuta chini ya kitanda. Ile barua, haya maneno ninayoongea ni ya kweli. Ile barua ilikuwa imeandikwa Freemason.
Mm.
Hivyo imeandika Freemason, alafu pale kwenye Freemason nimekuta jina langu, jina la mtoto aliyezaa yeye, kuna watoto ambao alizaa nje.
Mm.
Nimekuta majina 4 kwenye ile karatasi na namba zao na picha.
Hao watoto waliozaa huko nje walikuwa bado wako hai kwa wakati huo na wewe, yani ina maana ndo orodha ya wanaofuata.
Ehe, walikuwa bado wako. Ehe.
Lilianza lipi na lipi na lipi?
Lililoanza sasa hapo si ndio ikaharibikaga ile mimba nyingine, ndio hii saizi ikaharibika ya pili.
Mm. Mm.
Ehe. Basi mimi ilivyoharibika ya pili, kwanza nilifanyia operation. Kwanza nilienda kwa mchungaji, nikamfuata mchungaji. Nikasema mchungaji, miezi yangu imefika. Miezi yako imefika, njoo nikupake mafuta. Mimi sikukoma tena, nikaenda tena.
Mm.
Huku nikiwa nalia sana, miezi imefika, mbona mtoto mwenyewe haeleweki? Na kadi yangu inafika pale hospitalini. Kwanza akaniombea, akanipaka mafuta, kunipaka mafuta, nikachukua gari, nikaenda hospitalini. Kufika hospitalini, naingia wodini, nimekaa, nimefika pale taa zangu zimefika kufungua, naingia theater kufanyia operation.
Mm.
Ninapoingia hospitalini kufanyia operation, nimelala hivi, wamenichukua wamenilaza hospitalini hivi, wananiita jina langu, wananiita jina langu naitika, wananiita jina langu naitika. Wananichukua mpaka wananiweka juu pale kwenye kile kitanda chao, wanashusha taa, naitika. Sasa madaktari wakabaki kusema, huyu mtu tumemchoma ganzi. Lakini mbona anaitika? Tukimuita jina lake anaitika. Na mimi nikawa najishangaa, mbona watu wakichoma ganzi ile walikuwa, maana zamani walikuwa wanapiga mwili wote, tofauti nusu kaputi.
Mm.
Walikuwa wanapiga mwili wote. Hasa kila wakinichoma ganzi mimi nashtuka, naita fulani naitika, fulani naitika.
Kwani ukiwa unachomwa ganzi unaweza usisikie hata ukiitwa sauti pia unaweza usisikie.
Usikii sauti wala wanavyokufanyia operation usikii.
Hata kidogo. Usikiane unakuja kuzinduka ukishafika wodini.
Mimi nifikiri tu unakuwa husikii maumivu ila mambo mengine unakuwa unaelewa.
Si unakuwa yaani usikii maumivu wala usikii chochote kinachoendelea. Kwa sababu ile wanavyokuchoma sindano inakuchukua mpaka usingizi.
Yaani kama umezimia.
Kwa maana sasa hivi wanapiga nusu kaputi. Mimi kipindi hicho walinipigaga, walinichoma sindano hapa, kwa hiyo mpaka kalala nikachukua usingizi. Sasa kila wakiniita wakasema tukamuita daktari wa mshipa. Kana kuta daktari wa mshipa akafika pale. Kila wakiniita naitika. Kila wakiniita naitika. Wakasema huyu kuna shida gani? Baada ya muda niko pale hospitalini, damu inaisha. Hivi una habari ni Mungu huyu?
Mwilini.
Damu inaisha, mwili inaisha kabisa, nabaki mweupe. Lakini wananiita naitika. Lakini naita naitika, afu machozi yanatoka, nalia sana sana. Yaani nalia kwa uchungu sana. Afu wananiita fulani, unalia nini? Ah, basi najisikia uchungu. Wanasema mbona damu hauna hata tone, tunapasua hapa damu haitoki. Wakati kawaida ukishapasuliwa damu inatoka, lakini mimi nilipasuliwa damu ilikuwa haitoki. Hata picha yangu ninayo ndani. Napasuliwa damu haitoki. Nashona damu haitoki. Ikabidi waende theater. Mochwari wachukue, kuna makaratasi fulani wanabandika kwenye mkono. Yale makaratasi ya kumaanisha kwamba huyu anaenda mochwari, ndugu zake wakimtafuta wakute jina lake. Unaona?
Mochwari sisi zinakaa maiti.
Ndio.
Sasa mbona wewe ulikuwa unaitika? Kwa nini walikuwa wanakupeleka mochwari sasa?
Ndio hapo walikuja kushtuka wenyewe. Wakasema kwamba huyu damu inaisha, inawezekana anaweza kakatika muda wowote, kwa sababu nilikuwa natundukiwa damu ikiingia tu mwilini mwangu inakatika. Damu hamna, nabaki mweupe.
Yaani kama kuna kitu kinakunywa ile damu.
Ehe, umeona? Walikuwa kila kitu, yani mimi nilikula chupa kama 4 za damu.
Za damu.
Lakini kila damu ikiingia mpaka wakaanza kupigiana simu madaktari. Wanakuja, yani waliona, yani unajua ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo la ajabu. Ni jambo walikuwa wanalishangaa. Mimi kuingia theater kukaa yote masaa 3 huko theater. Wakati theater hawana madaktari, wakishafanya kazi yao wanafanya kazi yao fast, hawana shida, wanamaliza wanaenda wodini. Lakini mimi nilikaa masaa 3. Natundukiwa damu inaisha. Yaani nakuwa mweupe kabisa. Natundukiwa damu inaisha, natundukiwa damu inaisha. Wakasema huyu naona kwa utaalamu wao walivyofikiri, wakasema huyu anaweza kakatika muda wowote. Nikafikia stage wakawa wakiniita kuitika nashindwa, damu imeisha. Wakafikia stage wakanishona. Mimi nawasikia kabisa. Unatusikia tunavyoshona, nasema panauma, nasema a, ila nawasikia. Wananiita jina naitika. Wakasema sasa kumbe wanaenda kule kuchukua kile kidude. Kuna yani hivi kuna vibandeji fulani hivi wanavilingisha ili ukienda mochwari wanakuandika jina kwamba fulani ndio huyu hapa. Wakaniweka kabisa kile kibandeji. Nimelala kwenye kitanda hivyo. Wamenishona, wamenimaliza. Wakanichukua shuka jeupe wakanifunika. Wakanitoa kama pale wakaniweka hivi. Si lazima
Yaani kama maiti. Wakati huo sasa hilo donge ushajifungua.
lazima ukishapa
Wakati huo hilo donge ushajifungua, yani washalitoa kwa operation.
Lishatoa, ishalitoa na wameliweka hapo. Wakasema tutakuja kuonyesha ndugu zake. Hii ni maajabu hatujaiona. Basi nilikuwa na kilo 4. Wakanichukua, maana ukishafanyia operation wanakutoa pale wanakuweka hapo ili aingizwe mwingine. Maana hiyo inakuwa emergency, mtu anajifungua kabla ya uchungu. Basi nimekaa pale, walikuwa wanakuja madaktari kama 5 6 wanakuja kuniangalia. Kila mara kwanza wakaniita niko kimya. Mara ya pili vile mimi wananichukua, wanataka wanipitishe mlango wa nyuma, wanipeleke kama mochwari, nikashtuka. Nikasema mnanipeleka wapi? Nikatamka hivyo hivyo. Nikasema mnanipeleka wapi mimi mzima, niachieni. Nikatoka hapa nilikurupuka, nilitimua mbio na kidonda kibichi.
Uko unakimbia?
Ah! Wewe acha wewe. Nikatoka. Basi nilivyotoka pale wamenichukua.
Yaani wewe unakimbia vile vile. Yaani sasa muda huo sasa, je, damu, mtu akiwa ameishiwa damu hana hata tone, anapata wapi nguvu ya kukimbia?
Nakimbia. Lakini mimi nilikuwa ni maajabu ya Mungu.
Umetoka kufanya operation muda huo huo.
Yani nimetoka operation yangu, nimechukuliwa hapo. Napelekwa, yani nilivyochukuliwa pale napelekwa mochwari moja kwa moja, hii ni maiti.
Yaani walikuwa wanakupeleka mochwari moja kwa moja, wanajua hii ni maiti.
Baadaye nikaamka nikakurupuka. Nikasema nanipeleka wapi nahangaika hivi. Nikashika tumbo langu nikalibana.
Pale kwenye kidonda.
Nikabana, nishika tumbo nikafanya nakimbia.
Nikaenda kuvamia geti, alafu nafukuzwa na madaktari wako kama 10. Wananifukuza. Nasema mnanipeleka wapi? Mnanipeleka mochwari, mimi mzima. Mimi ni mzima. Nakimbia, nakimbia kufika pale madaktari wakanidaka, kunidaka, wakanirudisha, kunipeleka wodini. Nimekamata tumbo tu. Lakini watu wanaongea hapa, nasema dada na Mungu wa design gani, hebu tumuulize. Kwa nini huyu dada anatoka wodini ameshona muda huo huo anapata ujasiri wa kukimbia na hana damu na hamna damu iliyokuwa inamwagika. Mpaka natoka pale narudishwa wodini, nafika wodini nalazwa. Kufika wodini nimelazwa, nikafungwa huku, mkono huku na huku. Na miguu nikafungwa. Nilivyofungwa pale nimekaa, wakanichoma sindano. Nikasema naomba msinichome sindano. Nawaambia. Kwani nikasema sitaki msinichome sindano ya design yoyote. Unataka nini, mbona tusumbua? Nikasema naomba msinichome sindano, nitieni mchungaji. Mchungaji gani huyu anayekutesa wewe? Madaktari na manesi. Mchungaji gani anayekutesa wewe? Nikasema naomba mnitie mchungaji.
Wakati unaagiza mchungaji, ulikuwa umepoint yule yule mchungaji wako?
Mchungaji yule yule wa kwangu.
Ah, mhm.
Baada ya muda alivyokuja yule mchungaji mchana saa 6, nikasema naomba lile lililoko kule dokta, naomba nisikize mimi kama mimi, usimsikize mtu. Naomba kile mlichokitoa kule mumuoneshe huyu mchungaji. Bahati nzuri akaja akitupa, wameweka kwenye hifadhi vyao, wakamletea.
Hilo linyama likopo halina maumbile yoyote, labda tuseme kama mdudu, lina macho, masikio.
Lilikuwa linyama, yani lilikaa kama chura. Lilikaa kama chura, yani lile lichura jinsi alivyo, vimiguu vile. Ilikuwa na vimiguu, miguu ilikuwa kilo kama 4.
Linapumua.
Yani lina hema tu vizuri, lina hema tu vizuri. Kwa kweli watu walijaa hospitalini wakabaki wanashangaa na wagonjwa wenzangu. Nikamwambia mchungaji, nikiongea kwa hasira.
Linalia au limekaa tu?
Niambia mchungaji, alili linapumua tu.
Lina kichwa vizuri.
Lina vimiguu limekaa kama chura, lakini macho hivyo hivyo alieleweki.
Alieleweki nyuma mbele wapi wapi? Ah.
Nikamwambia mchungaji, nikaamka. Manesi wakanikamata wakanilaza wakasema watakiwa. Nikasema mimi Mungu ndo anayenijua mimi nikoje, niache. Wakasema sasa ukisema ukae utafumuka. Nikasema nilivyokimbia na mpaka nikarudi hapa, niache nikae niongee na huyu mchungaji. Nikaamka nikakaa. Wakati huo nimebana tumbo hivyo, akasema hapo sijafika hata siku ya pili, ni siku ya kwanza. Basi nimekaa hivi nikawa naongea, nimejibana tumbo, niingiza tumboni hivi, nikawa naongea na mchungaji. Mchungaji, hicho ni nini hicho hapo? Namwambia mchungaji, madaktari wamenizunguka. Mchungaji, hicho hapo ni nini? Naomba uniambie ni nini? Nikapiga kelele pale, piga kelele, nikatamani nichukue, yani natafuta sasa chupa ya chai, natafuta sijui nini, nirushie mchungaji. Mchungaji akaondoka. Daktari mmoja akatoka, madaktari kama watatu pale, akasema hivi, ndio maana tuliwaambia angaikeni, angalieni na pande ya pili. Haiwezekani mtu tukawa tunamfanyia operation damu, tunazidi kutundika tu damu, tunamuongeza tu damu, damu zinaisha. Haiwezekani ni nini? Wakanifunga pale, nikarudi tena nikalala. Nimelala pale, baada ya kama siku ya kwanza, siku ile ya pili nikaamka tena. Alikuja mchungaji, nilienda kumvamia mchungaji, nilimkamata hivi, nilivyomkamata nilimng'ata mkono, nikashika nyama hii nikamng'ata.
Alikuja kukuona hapo hapo tena hospitali?
Alikuja kuniona hospitalini. Nikamng'ata mchungaji.
Alikuwa peke yake au na mume wako?
Alikuwa na mume wangu.